The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Kuna issue ambayo inahusiana na muziki wa Kenya. Wasanii wa Kenya wamekuwa wakilalamika kwamba hawapewi nafasi na sawa sawa na wasanii wa nje ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi. Je, mpo kwenye orodha ya watu ambao Jaguar aliwazungumzia jana akasema kwamba wasanii wanalalamika kwamba hawatendewi haki wasanii wa Kenya? Gabu.
Naongea tu kijumla kama wasanii wote wa Kenya yani. Kumekuwa na hizo issues zimekuwa zina happen, unaona wasanii wametoka nchi zingine wanapatiwa opportunity zote za kuja kuchukua pesa zetu huku, na wapatii wasanii wa Kenya nafasi. So tunalalamika tu kama wasanii wote in general, wasanii wote wa Kenya, before hata corporate company ama kampani yoyote ile inaleta msanii kutoka nje, lazima wakuwe wameweka pia wasanii wa Kenya kwa hiyo lineup. It is very very important kwa industry yetu.
Sasa okay.
Otherwise they will kill it.
Lawama yako ni kwa promoters, kwa corporate, kwa nani hasa? Yaani unaelekeza lawama zako kwa nani hasa? Nani wa kulaumiwa?
Mimi naweza kuongezea on what Gabu amesema. Kitu ya kwanza, hii nchi ni yetu kama wa Kenya. Na show ikiletwa hapa Kenya, Wakenya ndio wanakuja. Wakenya ambao wanalipa ushuru katika nchi yetu. Ile pesa wakati unalipa msanii, umeleta msanii kutoka nje, amelipwa elfu, tuseme 10 million, amebeba ile pesa, hajalipa ushuru hata kidogo katika nchi yetu. Amebeba zile pesa ambazo Wakenya wale wamejitokeza pale wamelipa. Ukiangalia kama ni corporate ame sponsor ile event, kama wanauza soda, soda inakunywa na Wakenya. Kama wanauza credit, airtime inatumiwa na Wakenya. So saa zile unalipa msanii kutoka nje, hauendelezi industry yetu kama locals hapa. Kwa sababu kama industry yangu nitapata katika the same show mtu analipwa 10 million na analipwa 100,000 ama 200. Where is the money going? The money that watu wa Kenya ambao wanafanya kazi zaidi hapa wanakuja kwenye show zetu ambao wana support ile industry, wanakuja kutoa. Pia Wakenya wengine, hata kama si sisi, I would like to hear a Kenyan artist being paid 10 million.
Alright, nafikiri umeweza kusikia hoja ambayo ameitoa Frasha pamoja na Gabu, ikiwa ni katika Mambo Mseto. Stand by, tutakuwa tunarudi tena, kuna mengi ya kuzungumza round ya tatu, Mambo ni Mseto kama kawaida.
Usisahau kusubscribe na kuweka notification button on ili kupata updates zote kali toka hapa Mseto East Africa. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.